Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, awali ya yote sifa njema anastahiki Mwenyezi Mungu mtukufu, rehma na amani ziwaendee manabii wake wote aliwatuma katika dunia hii kuja kufundisha utaratibu wa namna gani mwanadamu anapaswa kuishi. Ndugu zangu, tumezungumza mambo mengi sana hapa nyuma kwenye darasa zetu, kwenye ufafanuzi wetu mbalimbali kupitia kipindi chetu cha Mambo ya Zama za Mwisho. Kulikuwa na maswali mengi, na mimi si kwamba siyaoni, ninayaona, japo mengi yanakuja katika hali ya kutokuwa na heshima katika uulizwaji wake. Kuna maswali yanakuja yana lugha zile za kutatanisha, lakini huenda wao ndivyo ambao wamefundishwa katika vyuo vyao au na walimu wao, kwamba watakapoona jambo ambalo hawana ujuzi nalo, basi watumie lugha chafu au kejeli au matusi kuweza kuuliza. Huenda hivyo wamefundishwa, lakini mimi ninavyojua kiheshima kwa Muislamu, atakapoona kitu akielewi katika ufahamu wake, si kwamba kitu ukiona wewe akilini mwako akiingii basi hicho kitu sio sahihi. Kuna vitu vingine wewe elimu yako haijavifikia, haivijui. Kwa sababu mwanadamu elimu ni pana, huyu ana ile, yule ana ile. Kwa hivyo utakapoona kitu kidogo kinakupa uzito ukijui, hekima ni kutumia upole kuuliza. Huenda hata kama unajua, ukiuliza utajua zaidi. Maswali yalikuwa ni mengi sana. Sasa kuna watu wanasema Yajuja wa Majuj bado hawajafunguliwa, bado wapo huko huko. Sasa tunauliza, Qur'ani, Allah anaisifia Qur'ani katika sura ya 16 aya nambari 89, anasema ya kwamba Qur'ani inabainisha kila kitu, hakuna kitu ambacho Qur'ani imekiacha. Kama bado hawajafunguliwa, swali, wako wapi? Watasema hawapo, wapo hiyo sehemu ambayo walifungiwa ni sehemu ya ghaib, ni sehemu ambayo haionekani. Maneno haya yanapingana na Qur'an. Rejea Sura Kahfi, anza aya nambari 83 mpaka aya nambari 96, ambayo inaelezea safari ya mja wa Mwenyezi Mungu Dhulqarnain alayhi salam. Inaelezea mpaka anawafungia Yajuja wa Majuj. Tunafahamishwa lile eneo ambalo walikuwepo Yajuja wa Majuj ni eneo la wazi tu, sio eneo ambalo lipo ghaibu. Ni la wazi duniani hapa hapa. Na lile eneo lipo karibu pale na Black Sea ya leo ambalo tulilizungumza katika ufafanuzi katika episode za nyuma, tukasema ni katika eneo la milima ya Caucasian Mountains. Sasa lile eneo halipo ghaibu, liko bayana. Sasa nyinyi mnaosema ya kwamba Yajuja wa Majuj wamefungwa, mje mtuambie wapo katika milima gani? Tukasema kwamba Yajuja wa Majuj ni binadamu, lakini kuna watu wanauliza wanasema Yajuja wa Majuj ni watu lakini sio kama sisi. Sasa kuna binadamu ambao sio kama sisi. Ili jiulize wewe mwenyewe, wewe hapo, wewe unayeangalia kwenye video hii, jiulize kuna watu ambao sio kama sisi, yani binadamu alafu sio kama binadamu. Haya ni maneno ya watu wa vijiweni ukifuatilia. Wakasema Yajuja wa Majuj watakapotoka, bwana Mtume kasema hawatoacha kitu, watakula kila kitu, mpaka magorofa, mpaka majumba. Sasa kwa wewe mwenye akili timamu jiulize, mwanadamu toka lini akala gorofa? Mwanadamu toka lini akanywa maji ya baharini yakaisha? Toka lini? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sisi ndio tunakosea kuyaelewa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika Qur'an zipo aya ambazo ni muhkamati na pia zipo aya ambazo ni mutashabihati. Hizi aya ambazo ni mutashabihati hizi, ili mtu aweze kuzielewa ufafanuzi wake, zinahitaji ufafanuzi wa ndani. Zinahitaji taawil kuweza kuzielewa, zinahitaji ufafanuzi wa kiroho wa kindani ndio mtu atazielewa. Vile vile katika hadithi pia zipo ambazo kuna hadithi ambazo ni muhkamati na kuna hadithi ambazo ni mutashabihati. Kuna hadithi ambazo hazihitaji ufafanuzi wa ndani kuweza kuzichambua.
Zinataka tafsiri tu, unazitafsiri zinaeleweka. Na kuna hadithi ambazo zinataka ufafanuzi wa ndani, zinataka taawil kuweza kuzieleza kwa watu wazielewe na ziwafunze. Na ndio maana katika dalili zile kubwa 10 za kiyama, ukiondoa dalili moja ya kurejea kwa Masihi bin Maryam alayhi salam, zile 9 zote ziko katika mgongo wa fitna ya Dajjal, fitna za Masihi Dajjal. Huwezi kuzitambua kwa undani wake bila kuweza kumtambua Dajjal. Ndio maana leo tunashuhudia kuna uhaba mkubwa sana juu ya kuzielezea zile dalili 10 za kiyama. Zikielezewa zinaelezewa kama vile ni story tu za zamani za watu wa kale. Leo kuna baadhi ya watu kutokana na namna ya uelezwaji wa fitna hizi za Dajjal, inafika stage mtu mpaka anasema eti Dajjal atakapokuja saizi atapigwa kombola tu, makombola yako mengi, tuna mateknolojia manini. Subhanallah, watu hawajui. Watu hawajui Dajjal ni hatari. Sasa pointi moja hapa wanaosema wakitoka watakula magorofa, watakunywa watu wacha kitu, ni waulizeni hivi, Mtume alipoondoka duniani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alituacha katika hali gani, na sasa hivi tupo katika hali gani? Sasa hivi duniani, nikuulize wewe, sehemu gani inafuata Uislamu kikamilifu katika mfumo wake wa maisha? Hakuna. Yajuja wa Majuj walipofunguliwa, ni kweli walikuwa na pupa sana ya hawakutaka kuacha kitu. Tuliongelea huko nyuma. Waliposhuka wakaunda serikali yao, dola lao lilikuwa likiitwa Khazarian Empire. Wakaanza process za kutaka kutawala maeneo mengi ili waeneze uchafu wa kipagani, na hicho wakafanikiwa. Leo duniani wamefanikiwa kuifanya dunia imekuwa ni ya kipagani. Ndio maana Mtume anatuambia miaka michache kabla ya kiyama maisha ya ujahili yatarudi tena. Maisha ya ujinga ndugu zangu ndio haya. Hakuna maisha mengine ya ujinga. Msitarajie eti maisha ya ujinga mpaka siku muone mtu anatembea na makopo kavaa kichwani ndio ujinga. Maisha ya ujinga ndio haya ambao mimi na wewe leo tunayaishi. Haya ambao hatumtambui Allah kama ndiye Al-Hakam, hatumtambui Mwenyezi Mungu kama ndiye Al-Malik, hatumtambui Mwenyezi Mungu kama ndiye mtawala mwenye uwezo, mamlaka ya kutupangia utaratibu wa namna ya kuishi, namna ya kuhukumiana, namna ya kufundishana, namna ya kusuluhishiana mambo yetu. Haya ndio maisha ya ujahili. Na ndio maana leo duniani serikali zote zitakwambia serikali haina dini, kwamba serikali haiamini katika Mungu. Kwa ndugu zangu, wewe unayesema wakishuka watakula kila kitu, bila shaka huenda ulikuwa hujapata kufahamu vizuri. Kilichokuwa kinamaanisha ndio hichi: hawatoacha chochote, wataeneza ufisadi, watakuwa na pupa ya kueneza kufuru na uchafu duniani. Na ni kweli hichi kitu wamefanikiwa saizi. We pinga, kwa sababu ukipinga mimi sina mamlaka kukuelekeza ukaelewa. Kuelewa ni jukumu lako. Mimi kazi yangu kukukumbusha. Ukumbusho unamfaa yule ambaye anauamini. Naamini katika watu wapo ambao wanaelewa haya ambayo nayazungumza, kwa sababu mimi nazungumza vitu kwa ufafanuzi. Sisi tuelewane. Sisi tunafafanua mambo kwa ufafanuzi wa ndani kwa kutumia taawil. Kwa hivyo huenda ikawa vigumu sana kwa watu ambao katika mioyo yao sheria imechukua nafasi kubwa kuliko imani. Huenda ikawa vigumu sana wao kuweza kuelewa haya maneno, lakini kama yupo anayetaka kuelewa, inshallah ataelewa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mambo ya Yajuja wa Majuj tumeshayamaliza. Yajuja wa Majuj walifunguliwa. Zipo hadithi mbili. Hadithi ya kwanza inaelezea kwamba Yajuja wa Majuj wamefunguliwa. Hadithi ya pili inaelezea ya kwamba Yajuja wa Majuj watatolewa siku ya mwisho baada ya ujio wa Masihi bin Maryam. Baada ya kuja Masihi bin Maryam, Yajuja wa Majuj watatolewa. Hizi hadithi ziko mbili na zote ni sahihi. Sasa wengi katika watu sasa hivi Waislamu kwa ujumla wengi wana base na hii hadithi ya pili. Unajua sasa hizi Waislamu wengi tunapenda kudanganywa, eh? Yaani hatupendi kuambiwa ukweli, hatupendi kuambiwa.